Zangu mimi nimekaa halmashauri naifahamu vizuri, kero zenu nimezipambania sana, lakini kuna mambo yalikuwa yananirudisha nyuma, nisingeweza kwenda. Kwa hiyo ikabidi nichukue maamuzi magumu ya kuweza kusema hapana, kwa sasa hebu tuache, halafu tuunge mkono juhudi, tuone tunakwenda wapi. Waheshimiwa, yaliyopita si ndwele. Mimi ni binadamu, najua kuna watu ambao nimewakwaza sana, lakini naomba tusameheane. Nimekuja huku kwa sababu yako mambo mengi ambayo yamenisuta, yako mambo mengi ambayo yamenisuta nafsini mwangu, kwamba nafanya kazi, ni kweli miradi ya maendeleo napata, lakini kidogo. Mimi sio mtu leo wa kata ya Mkuzi, ya kata kubwa namna hii ambayo imetoa wasomi wengi, lakini bajeti yangu ni shilingi milioni 625 kwa muda wa miaka mitatu kwenye miradi yote hiyo. Ukipiga hesabu unajikuta kwamba bado ni hela ndogo, wakati zipo kata leo zinakwenda kuomba shule kwa mara moja zinapata shilingi milioni 200 kwa wakati mmoja, zinapata shilingi milioni 300 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo waheshimiwa, nikafanya hesabu nikasema hapana, mimi nawachelewesha ninyi. Kwa hiyo naomba mnisamehe, tueleane hapa, twende tarehe 20 tukapige kura. Naombeni mniunge mkono. Wale watu ambao kadi zenu mmezisahau ama mmeziweka mahala ambapo mmejua mme mistake, leo iwe ndio siku ya kwanza ya kwenda kuzitafuta. Zitafuteni kadi zenu, ziwekeni sawa, siku ya tarehe 20 twende tukapige kura. Na ndugu yangu nawaambieni, naombeni mkanichague Bwana George Augustino Chambai. Siku ile nitakuwa ninaonekana vizuri, kwa sababu mwaka wa 20 sikuwa nimeonekana vizuri. Leo hii ninaonekana vizuri na ninapendeza. Na kuna watu tu wana madukuduku ya moyo. Mtu unapendeza anashindwa kukusifu, unasikia yuda naye napendeza sipendezi, ndugu zangu. Kwa hiyo waheshimiwa wananchi, nawaombeni sana, siku ya tarehe 20 twendeni tukapige kura. Lakini jambo la pili ndugu zangu ambalo limenifanya nikafikiria nikasema hili sio sawa, Chama cha Mapinduzi ilani yake inatekelezeka. Ndio chama ambacho unaweza ukasema jambo na likafanyika. Vyama vingine vinazungumza lakini havitendi. Bahati mbaya muda umekwenda sana, maana nimeambiwa nizungumze kidogo kwa ajili ya kuomba kula. Lakini kwa sababu leo ndio uzinduzi na tutaendelea na mikutano hii kadri siku zinavyozidi kwenda, nitaanza kuwatolea taarifa ya tangu naanza mpaka na kwenda, mpaka hizo milioni 600 na ngapi nimezipataje, nimeweka kwenye mfumo sahihi kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa napewa na vitu vinakuja, lakini ni kwa uchache. Nikaona kwa nini natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi halafu sisemi? Yaani sawa sawa na mwanamke umeolewa au umepata mwanaume tu amekuchumbia, lakini anakuhudumia kwa mfano. Lakini wewe ukikaa na wenzio wajifanya mwanaume yule simtaki. Huo ni umbea jamani. Hiyo kweli. Hey, kama unahudumiwa unasema mimi nahudumiwa. Huyu ni mume, huyo ni mume kwa sababu anafanyaje? Anakupatia, si ndio hivyo? Sasa mimi nafsi imejisuta, nimesema hapana. Niunge juhudi Chama cha Mapinduzi, nitoke huku niende huku, kwa sababu mimi ninachokitaka ni maendeleo. Na ndugu zangu wananchi wenzangu wote ambao tulikuwa kwenye mapambano yale kipindi kile cha 2020, tunatafuta kura. Jamani ndugu zangu, naombeni huko mliko, watu wa Chadema na vyama vingine, na hata wale ambao si wa vyama hivyo, jamani naomba mkapige kura Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi, naomba niwaambie, kazi ya kiongozi kila siku ni kuwaunganisha watu, ni kutaka kufanya watu wawe karibu, wapendane, washirikiane na wafanye kazi kuleta maendeleo. Kuombana misamaha pia imo mojawapo ya kazi ya kiongozi. Sasa kama mimi naweza kusuluhisha wenzangu, kwa nini nyinyi msinisamehe mkanipa kura? Ndugu zangu, kuna tatizo gani? Ndugu zangu, nendeni mkatafute vitambulisho vyenu tena. Yale mambo ambayo tumeyafanya miaka ile tunakwenda kuyafanya tena. Mimi nilizungumza kipindi cha mwaka 20 kwamba tunahakikisha kata ya Mkuzi kila tunapotembea miguu 70 tunapata maji. Lakini leo ingawaje sio mengi ya namna hiyo, Mheshimiwa mbunge ametuletea mtu ambaye ameweza kutusapoti. Sasa hivi Mafere ndio mji ambao unaongoza kuwa na visima vingi na vituo, yani miguu 30 umekuta kituo, miguu 25 umekuta kituo. Kwa hiyo hizo pia ni jitihada. Ndugu zangu, nataka niwaambie Mheshimiwa mbunge wetu anafanya kazi, Mama Samia anatoa hela zinakuja. Wakati mwingine nafikia muda nakosa. Sasa nifenyeje nakosa hela na mimi nataka hela? Ndugu zangu, mnataka maendeleo nyinyi. Maendeleo yako CCM. Kwa hiyo njooni CCM, pigeni kula. Ndugu zangu, mimi nimechoka kuwa muokota mipira. Wenzangu wanacheza mpira ndani, mimi kazi yangu ni kutupiwa tu ule ambao umekosa direction nipokee. Hiyo hapana. Katika kamati za vyama tunakaa, kunakuwa na kamati za vyama. Pesa au pochi la Mama Samia likikaa vizuri huko, zikiletwa halmashauri, Chama cha Mapinduzi wanafaidika, wako 50. Wewe uko peke yako unapewa karatasi lenye vitu 100. Yaani karatasi na karatasi 100. Wapewa wewe na katibu yako wa chama, msome mseme mmefanya nini. Wenzenu wanagawana hela. Nyinyi hamuoni hilo ni tatizo? Ndugu zangu wananchi, mimi nawaambia kweli. Kama tunataka maendeleo, na mimi ni mchapakazi kweli kweli. Nishawahi kufanya mambo wakati mwingine ni maamuzi magumu. Nishawahi kubeba pesa nikapeleka TANESCO na umeme tukapata. Nishawahi kufanya kazi mbalimbali nyingi mno ambazo nyinyi mnazijua. Vyama vingine vitakuja vitanadi watu hapa. Lakini nawaambia hakuna mpinzani kama mimi nilivyokuwa kipindi hicho. Na nimefanya kazi kweli kweli. Na bado tuna maendeleo hata kama nilikuwa niko nje, lakini maendeleo yalikuwa yanapatikana kwa staili ndogo ndogo. Ndugu zangu, nimeambiwa nizungumze kidogo kwa ajili ya kuomba kula, lakini nataka niwaambie vijana wenzangu. Vijana wenzangu wengi mna kama hali fulani tu, Chambai ala mwenyewe. Ndugu zangu, mimi sili mwenyewe. Sili mwenyewe, nawaambia ukweli. Nyinyi mnachokitaka ni masuala ya michezo. Kipindi kile mimi nilikuwa na vipaumbele vile, lakini swala la michezo tunajitahidi. Mheshimiwa mbunge naye anaonyesha sapoti, ameshatengeneza ligi anafanya. Lakini mimi nikawaambia ili tucheze vizuri ni lazima tuwe na viwanja, ni lazima tuwe na utaratibu ambao unaweza kututoa hapa kutupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo wakati napigania kupata viwanja, tuanze kutengeneza viwanja tucheze. Mwana FA anakuambia mimi sio mnafiki. Siwezi nikakaa na nyoka ambaye ananipima urefu. Yaani kilala ananipima urefu, hiyo haiwezekani. Wewe utakuja kunisumbua 25. Sio kweli. Sijui mnaelewa. Kwa hiyo hapo nikawa napata shida. Watu wakiniuliza naambia nyinyi tulieni. Mimi nina jambo langu. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie mimi nimeshatumia akili, nimeona kwamba Chama cha Mapinduzi ndio sehemu pekee ambapo tunaweza kuomba jambo likafanikiwa. Na ndio kwenye ilani ambayo masuala yetu yanawekwa huko na yanafanyiwa kazi na sio chama kingine. Kwa hiyo halahala siku ya tarehe hiyo 20, hili jambo limeanza leo rasmi. Ndugu zangu, kuanzia leo mkatafute kadi za kupigia kura, twendeni tukapige kura. Ndugu zangu, mimi nawapenda sana. Mimi nina uchungu mkubwa sana kwa ajili ya hii kata. Hakuna jambo ambalo linazungumzwa hapa mimi sijawahi kulifikisha.